Waliofanya mtihani wa sekondari yani KCSE wa mwaka 2020 wamesajiliwa katika vyuo vikuu na vyuo vya kiufundi nchini ili kuendelea na azma yao ya masomo. Wanafunzi 128,073 wamesajiliwa kufanya kozi za shahada huku wanafunzi 137,072 wakisajiliwa katika kozi za kiufundi.
Serikali imejenga na kuzatiti taasisi za TVET katika kila kaunti kuhakikisha kuwa vijana wanapata mafunzo bora ya ufundi na kuwezesha nchi kufikia mabadiliko ya 100% ya wanafunzi kwenda elimu ya vyuo vikuu kufuatia kusajiliwa kwa watahiniwa wa KCSE wa mwaka 2020 ambao ulifanyika hii leo.
This year there's an improvement of 54%. This government has invested billions in TVETs. I think they have constructed over 140. There are 30 that are, the construction are ongoing. And even this morning as I go to Parliament, they are asking for more to be built.
Watahiniwa wanaostahili usajili wa vyuo vikuu wanazidi kuenzi kozi za TVET licha ya kuwa wamepata alama za kujiunga na chuo kikuu. Katika mtihani wa KCSE wa 2020, wanafunzi 6617 ambao walipata alama ya cha ongeza na zaidi walichagua programu za TVET na kusajiliwa kutoka 2632 mnamo mwaka 2019. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha, ambaye alitoa matokeo ya usajili huo, alisema kati ya watahiniwa 142,540 waliohitimu mipango ya shahada, 134,690 waliomba kozi wanayochagua na kusajiliwa.
This government gives a capitation to every child that goes to TVET. It also, through the help guy there, makes available. This year it has made available over 3 billion shillings, which is going to be competed for. And mine is to ask my friend and brother, Ringera, to ensure that there is no corruption in the process.
Hata hivyo, wasiwasi umeibuka juu ya jinsi shule kadhaa zilishindwa katika jukumu lao kwa kuongoza watahiniwa katika uchaguzi wa vyuo vikuu, kwa kuwa kati ya shule za sekondari 10,437 ambazo zilisajiliwa kama vituo vya mtihani mnamo mwaka 2020 ni 2506 tu, ambayo ni sawa na asilimia 24 ya vituo vilivyowasilisha ombi la kusajiliwa kwa watahiniwa.
Cabinet Secretary, we know that the tragedy in Africa, as somebody put it, is that many people end up in professions that don't fit them. They end up in professions they don't love. They end up doing what they don't love doing because they missed something when they were growing up, so that they were mismatched.
Watahiniwa 747,161 walifanya mtihani wao wa KCSE mwezi Aprili na Mei mwaka huu. Itakumbuka kwamba huu ulikuwa mtihani wa kwanza wa kitaifa kufanywa nchini baada ya mlipuko wa COVID-19. George Mapesa, Runinga ya KU.
Kwengineko, mshukiwa mkuu wa mauaji ya vijana wanne wiki iliyopita mjini Kitengela, kaunti ya Kajiado ametiwa